Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy akishua, na leo kuna best interview. Kama unajua leo ni siku ya kuanza mwaka, kwa hiyo nitakuwa na muda wa kupiga story na yeyote yule ambaye yuko mbele yangu kwa ajili ya kujua chochote kitu kuhusiana na mwaka kwa upande wake umeanzaje. Niachie muda wako, subscribe, like, comment, unakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. Kaka, inakuwaje?
Fresh salama.
Kama kawa. Unyamwezi.
Yeah.
Mle mle. Jina nani kaka?
Naitwa Bad Boy.
Unaitwa Bad Boy. Bad Boy, Bad Boy, naona umetisha sana.
Ai.
Tuambie siri ya mafanikio.
Zile mafanikio. Vibe tu ya mwaka mpya.
Okay, labda tuanzie hapo, mwaka umeanzaje kwako?
Mwaka umeanzaje kwangu? Tuseme mwaka upo vizuri tu kwangu. Upo vizuri, namshukuru Mungu kwa kuvuka mwaka salama.
Yeah.
Mzee tu hivyo tu.
Useme tu hivyo. Labda unaweza ukatuambia kilichokusababisha mpaka uweze kupigilia mapigo kama haya ni nini?
Kama kawaida. Ni kawaida yetu kuvaa kama hivi. Ni kawaida yetu tu kuvaa hivi kila mwaka.
Ukisema ni kawaida, mmezoea kuvaa hivi to hata kusiwe kuna sherehe kama hivi.
Ndio hivyo tunavaaga hivi.
Okay? Una kitu gani cha kuongea kuhusiana na wale wote ambao walitegemea nao kuanza mwaka pamoja na sisi lakini hawakuweza kufanikiwa?
Mwanangu nisaidie kwanza hapa kwa.
Ha?
Pole sana bro. Yaani mimi nawapa pole tu.
Wewe unawapa pole.
Yeah.
Labda kwako jina nani?
Anaitwa Enyopi.
Unaitwa Enyopi.
Yeah.
Enyopi ni mtu wa aina gani?
Enyopi ni mtu ambaye anakamilisha vibes, unajua tena. Yeah.
Anakamilisha vibe.
Yeah. Kwa hiyo vibe ukipungua yeye ako pale kwa ajili ya kuongeza, au si?
Mwaka mpya, ha? Vibe ikipungua yuko pale kwa ajili ya kuongeza.
Yeah.
Labda mwaka huu umeanzaje kwa jina limenitoka kidogo, labda mwaka huu umeanzaje kwako?
Naam.
Mwaka huu umeanzaje kwako?
Uko poa tu.
Okay?
Yeah. Uko poa tu.
Uko poa? Unaweza ukaniambia siri ya mafanikio nini? Labda tuseme gharama kupigilia mpaka hivi
Yaani hapa gharama niliyotumia hapa nimetumia shilingi 100.
shilingi 100.
Yeah.
Hiyo 100 tunaigawaje mpaka tupate mapigo kama haya?
Yaani 100 tu imenunua tu embe tu. Yeah.
Lakini vingine vyote umeokota.
Yeah.
Wanasema kwamba mwaka mpya na mambo mapya. Tumeanza tena mwaka na mambo ya kuokota.
Yeah. Yeah, no vibe wenyewe hiyo.
Okay?
Yeah.
Ndio vibe yenyewe.
Yeah.
Una kitu cha kuongea kuhusiana na sherehe hii ya mwaka mpya?
Mimi sina neno, yaani vibe tu isikosi. Yeah.
Vibe is course.
Yeah.
Nimependa sana. Kaka, inakuaje?
Fresh tu.
Mzima?
Mzima.
Mambo mengine yakoje?
Ni fresh tu.
Mule mule.
Yeah.
Jina nani kaka?
Jina naitwa Puff Daddy OG.
Puff Daddy OG.
Yeah.
Puff Daddy ni mtu wa aina gani?
Puff Daddy. Ni mtu fresh tu, ni mtu poa tu, mwenye kupenda kuongea na watu tu.
Mwenye kupenda kuongea na watu.
Yeah.
Labda una kitu cha kuongea kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ya leo iko nzuri tu.
Eh?
Yeah, iko nzuri tu.
Iko nzuri.
Yeah.
Labda ni kasoro gani mpaka sasa hivi ambayo umeweza kuiona kwa watu?
Watu hamna kasoro yote.
Yeah. Hamna kasoro yoyote ambayo umeweza kuiona.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho unajivunia kuingia mwaka 2026?
Kitu gani?
Yeah.
Hapo ndo nikakwambia kwa kweli.
Okay.
Hamna ba.
Ni makosa gani ambayo uliweza kuyafanya mwaka uliopita hutaki kuyarudilia?
Makosa ni mengi tu.
Kama
Kama tuache tu.
tuache tu.
Yeah.
Lakini ni mengi.
Yeah.
Basi neno moja kuhusiana na sherehe ya leo.
Yeah. Neno moja. Ni mwaka tunasherehekea kwa mwaka mpya tu. Ndio hivyo.
Tunasherehekea kwa mwaka mpya.
Yeah.
Okay, nimependa sana.
Yeah.
Yes, bado vipi mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, ulikuwa nami mwanzo wa kipindi nikiripoti kutokea hapa Ultra. Subscribe, like, comment, tunakuwa kwanza kila siku kupata update zetu. Hatupoi, hatuboi. This is Sadi TV Entertainment, Blue Boy.